Kaunti ya Kirinyaga hivi karibuni itaorodheshwa miongoni mwa maeneo yaliyo na hospitali za Level 5 nchini kufuatia ujenzi unaoendelea wa hospitali ya kwanza ya Level 5 katika kaunti hiyo.
Currently, the patients are suffering. The old infrastructure, it has become old enough until you can no longer sustain in maintaining them.
Kwa mujibu wa Daktari Gideon Mboro ambaye ni mpasuaji katika hospitali ya rufaa ya Kerugoya, jumla ya vitanda vinavyopatikana katika hospitali hiyo kwa sasa ni 230. Aidha, anafafanua kuwa idadi hiyo itaongezeka hadi 342 na hali kadhalika huduma za afya zitaimarika pakubwa.
Out of those 342, 48 beds are actually specialized beds. Among these specialized services is ICU with around 14 bed capacity, HDU with 6 bed capacity, burns unit, theaters, among others.
Gavana Anne Waiguru katika ukaguzi wake wa ujenzi wa hospitali ametambua kuwa jinsi makali ya COVID-19 yanavyoongezeka kila kuchapo, bidii ya kuimarisha sekta ya afya itachangia pakubwa katika kupambana na janga hili.
So far we have spent about 420 or so million shillings, and you can see how far it has gone. And we are proposing to also have a specialized unit when we are done with COVID, probably for cancer.
Mabadiliko haya yatawafaa sio tu walio katika mazingira ya hospitali, bali huduma zitaimarika katika vituo vyote vya afya vinavyopatikana Kirinyaga.
It will have an oxygen plant that will cater for the whole county. It will serve the hospital here as level 5. It will serve all the hospitals in the sub-counties and even in the wards.
Huku ujenzi wake ukiwa umesalia asilimia 30, uwepo wa hospitali hii ya Kerugoya Level 5 tayari umewasomba wenyeji na mihemko ya furaha.
This is not something just to say or to talk. It is something you can feel.
Ile kitu sasa tungekuwa tunaomba ni ile services ambayo level 5 itakuwa inapeana. Vile watu walikuwa wana transfer kuenda pengine Nairobi, wengine wanaenda mpaka Thika, wengine wanaenda mpaka kule Kijabe. Hizo services zote ziweze kuletwa hapa Kerugoya.
Tunaishi katika nyakati ambapo mengi yamekuwa magumu zaidi kutekeleza, haswa maswala ya maendeleo mno katika sekta ya afya. Lakini kando na changamoto, la muhimu zaidi kuzingatia ni kuwa upatikanaji wa huduma bora za afya kupitia mpango wa UHC sio tu nguzo katika ajenda nne kuu za Rais Uhuru Kenyatta, bali pia mahitaji ya kimsingi. Ben Kirera, K24, kutoka kaunti ya Kirinyaga.